Bwana, hii ni kubwa kuliko ambao of course imeweza ku happen na kuweza kujikuta imestaajabisha idadi kubwa ya watu ambao of course hawakuamini kitu hichi ambacho kinaendelea, na kimeweza kuacha maswali mengi sana kwa idadi kubwa watu ambao of course wamekuwa wakipay attention kwenye vitu ambavyo vimekuwa vikihappen haswa kuwahusu hawa macelebrity wakubwa sana. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakiacha legacy kubwa sana kila siku na kuweza kusababisha vitu vingi sana kuweza kuonekana kwamba vinazidi kwenda viral dhidi yao, na especially ni kuhusiana na uhusiano wao wa kimapenzi ambao of course wamekuwa nao karibu, na especially mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya katika industry pia ya music ndio ambayo amezidi kuwafanya anazidi kwenda viral sana na kujikuta anazidi kufuatiliwa na idadi kubwa watu kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba hii ni issue ambayo inahusu mmoja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course bwana amezidi kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaacha alama kubwa sana kwenye industry na game inazidi kuwatambua katika level ya hali ya juu. So chochote ambacho anakuwa anakifanya bwana kinakuwa kinapokelewa katika namna ambayo ni extraordinary, naweza nikasema, kwa sababu kila mtu bwana anahitaji kuweza kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinamhusu huyu superstar kutokana na uwezo wake mkubwa ambao anakuwa anauonesha kwenye mambo yake makadha wa kadha ambayo anakuwa anayafanya, especially katika muziki, lakini pia katika namna ambavyo anakuwa na handle biashara zake, na pia katika namna ambavyo amezidi kustaajabisha idadi kubwa watu kutokana na ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo katika maisha, ambazo hizi bwana kadri ambavyo mtu unazidi kukua ndivyo ambapo anakuwa anapata new version ya kuendelea ku dream vitu vikubwa, unapata toleo jipya la kuendelea kufikiria vitu vikubwa ambavyo unahitaji kuwa navyo, kwa sababu kwa hichi ambacho aliweza kukitangaza kwenye usiku wa hujui kwamba ana ndoto yake kubwa katika maisha, na hii ndoto yake kubwa katika maisha basi ni kuweza kuhakikisha anakuwa tajiri namba moja duniani. So hii ni moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo, ambayo of course anaamini kwamba itakuja kutimia, kwa sababu principles ni zile zile kwamba ili uweze kuwa tajiri namba moja duniani au uweze kuwa tajiri tu wa kwanza katika familia yako au uwe tajiri katika maisha yako, basi ni lazima uwe ni mtu ambaye ni smart sana katika masuala ya kifedha, lakini pia uwe ni mwekezaji mkubwa sana ili uweze kusababisha fedha zako ziwe zinazunguka kwa kiasi kikubwa sana, na mzunguko wake wa siku, wa mwezi, wa mwaka ndio ambao utaenda kusababisha pia maisha yako yazidi kubadilika kila siku, na mwisho wa siku pia kadri ambavyo unazidi kuwekeza ndivyo ambavyo pia unakuwa unafikia level ya hali ya juu. Na haya hivi vimezidi kuonekana kwa Diamond Platnumz akizidi kufanya kila siku, tumekuwa tukiona akiwa ni mwekezaji bora zaidi, na amekuwa akitoa nafasi nyingi sana kwa vijana kuendelea kujipatia ugali dhidi yao na kuendelea kupata maisha bora zaidi dhidi yao na vitu kama hizo. So almost bwana, mambo mengi sana yanakuwa yanaonekana kwamba yanazidi kutimia katika lifestyle ambayo anakuwa anaishi ni kutokana na uwezo wake mkubwa sana ambao amekuwa akiufanya. Lakini at the end of the day bwana, kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo pia anazidi kuwavutia idadi kubwa ya watu kutaka kuendelea kulock in dhidi yake, kutaji kuendelea kuwa karibu yake kwa namna moja nyingine, lakini pia wengine kutaka kusogea karibu, kuwa na mahusiano naye haswa ya kimapenzi na vitu kama hizo, haswa kwa wanawake wengi sana tumekuwa tukiona hivi, kwa sababu ukiangalia kama DM ya Diamond Platnumz basi inajaa message nyingi sana za wanawake tofauti tofauti ukitaka kupata opportunity ya kuwa karibu na Diamond Platnumz kama ambavyo ameweza kuipata mwanadada huyu kutoka kipande cha Zanzibar, ambaye huyu bwana ana mahaba ya kutosha, lakini pia ana chuchu saa sita ambazo of course zimeonekana zikiwa zinamchanganya sana Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo amekuwa akimpatia kila siku, na mahaba mazito ambayo anampatia ndio ambayo amekuwa akimfanya Diamond Platnumz bwana kuwa ni mlevi wa mapenzi kwa Zuchu, na mwisho wa siku bwana kujikuta anazidi kuzama kwenye dimbwi la mapenzi ambalo hili linazidi kumchanganya kila siku. So at the end of the day bwana, Zuchu amezidi kuonekana ndiye ambaye ameweza kumkamata kweli kweli Diamond Platnumz. Lakini mafanikio bwana Diamond Platnumz yamezidi kuonekana kwamba yanawarudisha hata watu wengine ambao of course walishamkataaga kipindi cha way back au walishaingia kwenye mahusiano na kuweza kugombana kipindi cha way back, kama moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 na amekuwa ni bora zaidi kwenye masuala ya fashion, lakini pia aliweza kuingia katika industry ya music na amekuwa ni ambassador na vitu kama hivyo, ambao of course vinazidi kumfanya anazidi kwenda viral kila siku na kuendelea kuokota pia maokoto mengi sana kila siku. Na huyu ni moja kati ya celebrity ambaye of course kapitia season nyingi sana za mahusiano mengi sana, na ameweza kudate na masuperstar tofauti tofauti. Ameweza kudate na Diamond Platnumz, ameweza kudate na Rick Ross, ameweza kudate na moja kati ya football player ambaye anafanya vizuri sana ambaye si mwingine bali ni Aziz Ki, anapatikana katika club ya Yanga. So ni moja kati ya celebrity ambaye ameingia kwenye mahusiano mengi sana na still bado haijaweza kuonekana kwamba ametulia kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, na hii ndio changamoto kubwa ambayo Yuko nayo, lakini kuna kubwa kuliko ambalo limekuja kuibuka hapa katikati, ndilo ambalo limeweza kufunga midomo ya idadi kubwa watu baada ya kuweza kuonekana kwamba ni kama vile ameweza kurudisha spidi ya mpira wake nyuma tena na kuingia kwenye penzi zito tena ndani ya Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana ni superstar kutokea hapa 255, ambaye of course kipindi cha way back walishahusishwa katika mahusiano ya kimapenzi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kupay attention kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen dhidi ya hawa macelebrity wakubwa ambao of course wamezidi kuonekana bwana, wamezidi kufanya mambo makubwa sana katika industry na kuzidi kuacha alama kweli kweli. So kwa kipindi cha way back bwana, Diamond Platnumz aliweza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Hamisa Mobetto, ambao of course tulikuwa tunaona bwana mapenzi yao yalionekana kwamba yamekuwa moto moto sana, lakini at the end of the day aliweza kuzima kama mshumaa vile ghafla kwelikweli, kwa sababu kila mmoja aliamua kuweza kupita njia yake, na chanzo kikubwa kikionekana ni baada tu ya Tanasha Donna kuweza kushika baada ya Hamisa Mobetto kuweza kushika ujauzito, na mwisho wa siku baada ya kushika ujauzito bwana, mtoto alipopatikana alionekana kwamba hajafanana na Diamond Platnumz hata kidogo, na mwisho siku ndipo ambapo Diamond Platnumz akaona kama vile alichezewa mchezo hivi na Hamisa Mobetto, na huu ndio uliweza kusababisha ugomvi wake mkubwa sana, japokuwa Hamisa Mobetto anaamini kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz completely kabisa, na that's why hata jina la mtoto akaweza kumpatia Nasibu Abdul, akimaanisha kwamba ni jina la Diamond Platnumz ambayo ni jina lake halisi na vitu kama hizo. So ni kitu ambacho kimeenda viral sana na kuweza kuhusisha mambo haya mengi kuwahusu wao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kuleta notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, so New Trending for better.